Naitwa Mary Rutta, meneja wa wateja maalum Tigo Pesa. Leo ni siku ya mwisho ya kurudi kutoka Qatar, ambapo tumerudi na bachi la mwisho au kundi la mwisho lililoenda Qatar kuangalia mechi za kombe la dunia. Tuliondoka Jumapili na tumerudi leo siku ya Alhamis. Wote wamefurahi kuona mechi kati ya Switzerland na Portugal. Ilikuwa ni experience nzuri sana. Tulipitia Dubai, tukaenda Qatar pamoja na leo hii tumerudi. Washindi wote kama mnavyoona hapa wamefurahi. Watu wana mambo mengi mazuri ya kusema kuhusu safari yao na vitu walivyoviona huko. Promotion hii ilikuwa inawahitaji wateja wa Tigo Pesa wafanye miamala ya Tigo Pesa kama kulipa bili, kutuma pesa, kufanya malipo ya serikali au kutumia lipa kwa simu, ambapo tulipata washindi 50 waliojishindia tiketi ya kwenda kuangalia mechi za kombe la dunia. Lakini uzuri ni kwamba mchongo bado unaendelea. Sasa hivi kuna ndinga la kishua. Endelea kufanya hiyo miamala ya Tigo Pesa, lipa bili, fanya malipo ya serikali, tuma pesa, pokea pesa, tumia lipa kwa simu ili uweze kujishindia ndinga la Toyota Rush 0 km, mamilioni ya pesa pamoja na vifaa vya Hisense kama TV, microwave, spika za mziki pamoja na friji.
Naitwa Baraka kutoka Arusha. Ni mtumiaji mzuri wa Tigo since way back na natumia sana miamala yangu yote natufanya kwa Tigo Pesa, kulipa malipo ya maji, TANESCO, malipo ya supermarket, tuna scan QR code. Yani imeturahisishia sana na it was a surprise, wala sikutegemea kwenda Qatar. Nashangaa napigiwa simu naambiwa tu nimebahatika kuwa katika washindi, maana wengi tunatumia Tigo Pesa, sio mimi peke yangu, lakini ikatokea kama bahati kweli, tumetoka Qatar, tumetoka Dubai, tumeshuhudia mechi ya Portugal na Switzerland, mechi ambayo ya tofauti kabisa, pamepatikana hat-trick World Cup. Sidhani kama ilitokea before World hat-trick kwenye this World Cup ya 2022. Kwa hiyo ilikuwa experience nzuri, tulienjoy, we had a good time. Zunguka Qatar, zunguka Dubai, na ni kitu ambacho tuna passport lakini hakutegemea kwenda, unajua eh? Kwa hiyo asanteni sana, asante Tigo bwana, wakishua tumerudi kutoka Qatar.